Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Kwa wafuasi wangu wote nawaombea kwa hii mwezi Ramadhani, nawaombea dua mzuri. Mwenyezi Mungu awape pesa wale hawana pesa. Mwenyezi Mungu awape pesa ikuwe nyingi kama njugu. Mwenyezi Mungu awape pesa ikuwe nyingi kama nywele ya kichwa. Mwenyezi Mungu awape pesa ikuwe nyingi kama shida. Mwenyezi Mungu awape pesa ikuwe nyingi kama wanawake. Nawaombea Mwenyezi Mungu awape pesa wale wafani wangu. Wapee pesa paka watu waseme umeingia wash wash. Mwenyezi Mungu awapee pesa paka watu waseme umeingia devil worshiping. Mwenyezi Mungu awapee pesa paka wamesema umeingia Freemason. Mwenyezi Mungu akupee pesa paka waseme wewe siku hizi unaenda kwa waganga. Hali Mwenyezi Mungu awapee pesa paka ukiongea mbele ya watu wanakuheshimu. Mwenyezi Mungu akupee pesa paka ukitoa maoni, hata kama maoni yako ni nonsense, wanaitii. Mwenyezi Mungu akupee pesa paka watu wakuheshimu. Mwenyezi Mungu akupee pesa paka madharau iishe. Wale mafansi wangu wote wana like video zangu, wana share. Mwenyezi Mungu awapee pesa. Mimi nawaombea pesa. Kitu muhimu watu nataka kwa hii dunia ni pesa, pesa, pesa. Mimi sasa nawaombea pesa. Haya, twende. Kwa kuna Boniface, tuko na Ayub, tuko na Ruth, na pia mwanamke mmoja pia amejikujia anasema ni bibi ya Boniface. Mimi kitu nasema kwa wafuasi wangu nisameni. Kwa ndugu zetu Wakamba na madada zenu Wakamba. Nataka kuongea kitu hapa. Kwani Wakamba wako na hii tabia sana? Nimeona sana kwa hilo yote, nimeona Wakamba wako na hii tabia. The same same thing nimeona na Boniface hapa, nimeona nao sana kwa Albanas. Albanas pia aliwacha watoto wake mpaka bibi yake anamlilia, mpaka bibi yake anaonyesha madharau mbele yake na hakuna kitu anafanya. The same same thing kitu tumekuja tena tukaona kwa Boniface ambao pia yeye ni Mkamba. Amewacha mtoto wake mpaka bibi yake anamlilia, anamuonyesha madharau kwa sababu anaenda kwa mpango wa kando. Mbona wanaume wa Kamba wako na hii tabia? Mimi nauliza, na si mambo niko na ukabila, ni kitu nimeona. Mbona wako na hii tabia kuruka familia yao mbele ya side chick? Mimi sijaona mwanaume anaruka watu familia yake mbele ya side chick. Nimeona tu kwa hii ndugu yetu, kwa hii dada yetu ambao ni Wakamba. Nimeona kwa Albanas ambao akiruka akionyesha mama G madharau. The same same thing nimeona sasa kwa Boniface ambao pia ni Mkamba, akionyesha bibi yake madharau, tena ya mbele ya kamera, tena mbele ya umati, tena anamuonyesha ako ready kumchapa achabi side chick. The same same pia ilifanyika kwa Albanas. Alionyesha bibi yake anataka kuchapa bibi yake mbele ya kamacha. What is this? The same same Boniface pia anaonyesha hapa anataka kuchapa bibi yake mbele ya Ruth. Mbona Wakamba wako na hii tabia mbaya hivi? Mbona wako na hiyo kamba? Wana wanaume wa Kamba kuna tabia inanuka hivi sahi. Mbona side chick unakoroga kichwa mpaka unakanya familia yako, mpaka unakanya watoto wako, mpaka unakanya damu yako kwa sababu unaenda kwa side chick? Nini mbaya? Mimi muuliza hiyo swali kwa sababu umeniuma sana. Na nimeuliza hiyo swali kwa sababu inauma sana. Na nimeuliza hiyo swali kwa sababu inatendeka kwa mtandao sana. Na si kwa baya na waonea Wakamba wao nasema hao ndio wabaya, hapana. Ni tabia ambayo wanaume wao wanatuonyesha hapo, kisha patikana wana cheat. Vitu ambao wanafanya kisha onyeshwa hapo wana cheat. Kama kuna mwingine pia ameshaitaja na ambayo umeona latest yake, weka hapo kwa comment. Tukutane comment. Alafu msemo ya leo ambao nimewakutia hapo, nimesema hivi. Kunyolewa kipara. Kunyoa kipara si mwisho wa kumea nywele. Kunyolewa kipara si mwisho wa kumea nywele. Hiyo msemo unaenda kwa Boniface. Hiyo msemo unaenda kwa Ayub. Hiyo msemo unaenda kwa Ruth. Hiyo msemo unaenda kwa bibi ya Boniface. Hiyo msemo unaenda kwa wale ambao wanatazama. Kunyolewa kipara sio mwisho wa kumea nywele kwa kichwa au kumea nywele mahali popote umenyoa. Kwa nini nasema hivyo? Ayub, mwanamke akikuruka akikataa kukataki, hiyo si mwisho ya mapenzi. Hiyo si mwisho ya kukosa kukula wala kukosa kupata mapenzi mwingine. Bibi yako amekukanya, amesema hakutaki. Bibi yako amekuonyesha madharau mbele ya kamera, hakutaki. Hiyo si mwisho ya kufuatana na yeye. Enda ina shughuli yako. Hata sijui wewe unafanya nini wakati kesi imekuwa ya Ayub, imekuwa Ayub na bibi yake na Ruth. Unafaa na wewe pia uko na roho sana. Mimi siwezi kaa pale nimeonyeshwa madharau kama na bibi yangu hapo. Siwezi kaa hapo. Hiyo wewe uko na roho ndugu yangu.
Wewe roho yako ni nyepesi sana. Mimi siwezi kaa hapa. Ayubu hiyo, aibu hiyo siwezi kaa hapo. Wewe uko na roho. So ndio maana nakuletea msemo. Kunyolewa kipara sio mwisho wa kumea nywele kwa kichwa. So Ayubu, kuachwa na bibi yako sio mwisho ya kukuwa na bibi, na sio mwisho pia ya kutafuta mapenzi, na sio pia mwisho ya maisha. We move on, wachana na yeye. Boniface mwenyewe pia wewe kurukwa na mpango wa kando ambao ni Ruth sio mwisho wa kukuwa na bibi, wala sio mwisho wa kukuwa na mapenzi. Move on na bibi yako, move on na bibi yako. Hiyo si mwisho wa kunyolewa nywele kwa kichwa, Boniface. Hiyo si mwisho wa kunyolewa nywele kwa kichwa, Ayub. Nyinyi ni watu aina gani? Unaonyesha madharau na wanawake na bado unakaa hapo. Unaonyesha madharau na wanaume bado unakaa hapo. Kwani roho yenu ni nyepesi aje? Ruth, we mwenyewe nakukujia tena. Kunyolewa kipara si mwisho wa kumea nywele kwa kichwa yako. Sawa? Umekuja hapa bibi ya Boniface akajieleza yeye ni bibi yako na ako na watoto. Wewe oni, hiyo ni kunyolewa nywele kwa kichwa. Hiyo ni kunyolewa kipara. Kwa sababu hiyo unaenda kuharibu familia ingine. Unaenda pata mama ingine anateseka na watoto na wewe unataka watoto wako ishi maisha mzuri. Si vizuri, Ruth. Haya, tunaenda kwa bibi ya nani? Tunaenda kwa bibi ya Boniface. Boniface, bibi ya Boniface. Kunyolewa kipara si mwisho wa kumea nywele kwa kichwa. Bwana yako amekuonyesha madharau, amekuonyesha kutaki na watoto wako, amekuonyesha kuna mpango wa kando, amekuonyesha we si kitu muhimu kwake, amekuonyesha we ni takataka. Tafadhali move on, natakikana move on na maisha yako. Hiyo si mwisho ya mapenzi, hiyo si mwisho ya kukuwa na bwana, hiyo si mwisho ya kutafuta mwanaume. Tafadhali, nyinyi wote muonyeshana madharau hapa, nyinyi wote muonyeshana kiburi hapa, hiyo si mwisho ya maisha. So like the video, share the video.